I want General Pavel and SportPesa officers to get this message straight from me and not through interpretation. Last night, the National Assembly of the United Republic of Tanzania passed my ministry's budget estimates after a grueling, very tough marathon debate which started last Friday, leaving me extremely exhausted, not only physically but also mentally. Why the fuss? This is what I wanted you to hear from me. Why the fuss? Simple. The people's representatives in the National Assembly are not happy with the state of sports in the country right now. So they had to take on me in total disregard of the fact that I'm just 2 months old in this ministry. But let me say I thank the MPs for giving me a hard time, because I can say they were a major motivation for me to drive last night to come this way. Why? Simply because I see SportPesa as my beacon of hope for developing sports in Tanzania, and maybe next year, during the next budget, I may not get, the hustle I had this time. So with this background, let me now welcome you to Tanzania and express my ministry's appreciation to you for seeing potential in Tanzania, enormous potential we have. You are coming to Tanzania will not only promote sports in the country, as you have done elsewhere and as we have seen in this short clip, but also create employment, also create enthusiasm in sports. Karibu sana. Karibu sana. And let me also take this opportunity to assure you of my ministry's support to your endeavors here. So, in short, let me say, karibu, karibu, nchi ya michezo, welcome to this sports country. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naiona hii ni fursa muhimu, fursa pekee ya kuendeleza michezo nchini. Na fursa hii hatuiachi. SportPesa inaendesha michezo ya kubahatisha, tumesikia wote hapa, na inawekeza kwenye michezo. Tumeona walichokifanya kwenye nchi zingine. Sasa tuache ule mchezo wa Tanzania, tunakuwa spectators ya maendeleo sehemu zingine. Tumesema karibuni, tutawaunga mkono katika jitihada zenu. Wazungumzaji waliokuja hapa wanasema tunataka tuwatengeneze akina Mbwana Samatta wengi, lakini nataka kuwahakikishia viongozi wa SportPesa kwamba Tanzania ina kina Mbwana Samatta wengi sana. Wengine wako tayari, wala hutaki kutengeneza, ni kuwa promote tu. Nao akina Mbwana Samatta sasa hivi 22 wanaitwa Serengeti Boys. Ni kuwanyanyua tu, kuwanyanyua waende wakaonyeshe maajabu kule. Na vijana wangu safari hii nawahakikishia SportPesa watafanya wonders kwenye dunia ya soka. Sasa sio soka tu, tumefurahia mfano wa Kenya. Group chairman Ndungu hapa ananiambia wanafanya sponsorship sio tu kwenye mpira wa miguu, lakini mambo mengine mengi, boxing, ya rugby na kadhalika. Na mimi nadhani kwa hapa Tanzania tutafanya hivyo. Ndugu zangu, naomba Watanzania wote tuwapokea wenzetu vizuri, positively, na mimi nawahakikishieni kama kiongozi katika eneo hili nitakuwa karibu sana nao kuhakikisha kwamba kwa kweli Tunapata matokeo mazuri kutokana na uwekezaji. Asanteni sana, karibuni sana SportPesa.
Makofi sana Mheshimiwa samahani, naomba usiondoke kwanza, maana ndio uko hapa na siku nyingi of winners.
Here we go down, chasing around.
Makofi tafadhali. First time right here.
Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're in the front line, everyone's watching.
www.sportpesa.co.tz.
You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all.
Makofi tafadhali.
Believe it. When you fall, get up, oh, oh, if you fall,
Mpira wa kikapu, mpira wa miguu, tennis, rugby, cricket, zote michezo yote.
you are.